Kuna moja miongoni mwa mdahalo mkubwa ambao umeanzishwa na wachambuzi wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania, Wilson Huruma. Yeye ameandika maneno ambayo yamekuja kuwapa watu maswali mengi zaidi. Kwa nini amefikiria hili, ama pengine kulingana na hali ya hewa sasa hivi inavyoendelea huko mitandaoni kuhusiana na sakata la usajili. Tunafahamu sasa hivi mambo mengi yanayozungumziwa mtandaoni ni kuhusiana na usajili, nani kaenda wapi, nani kamleta nani, lakini vilabu vya kandanda hapa nyumbani ndivyo vinaangaziwa zaidi. Wilson Huruma ameandika ya kwamba Young Africa wameweka kipengele cha first refusal kwenye mkataba wake na Feisal Salum Abdallah. Lakini pia akaendelea na kusema first refusal maana yake ni nini? Mwenyewe akaandika na kusema hiki ni kipengele ambacho kinawekwa kwenye mkataba kuipa timu inayomuuza mchezaji haki ya kumnunua baadaye kama wakitaka. Maana yake ni kwamba kama Azam FC wanataka kumuuza Feisal Salum Abdallah, wanatakiwa kwanza kuwapa taarifa Young Africa. Na kwa mfano sasa hivi kuna tetesi za Feisal Salum Abdallah kutakiwa na klabu ya Simba Sports Club, ambapo kabla ya Feitoto kuuzwa, Yanga wanatakiwa kutaarifiwa kwamba kama wana nia ya kumrejesha kwa bilioni 5, mathalan kama hawapo tayari, Azam FC wanaruhusiwa kumuuza kwingineko. Lakini Sporting Lisbon waliweka hiki kipengele wakati wanamuuza Cristiano Ronaldo Manchester United, wakati anauzwa Real Madrid, Sporting Lisbon wao ndio waliamua kwamba sisi hatuna dola milioni 80, muuzeni tu kwingine. Real Madrid wameweka kipengele kama hiki kwenye mkataba wa Martin Odegaard. Kama Arsenal wakitaka kumuuza, lazima Real Madrid wapewe nafasi ya kwanza. Hivi ndo namna ambavyo Yanga wanatakiwa ama wanamthaminisha MVP Feisal Salum Abdallah Feitoto. Young Africa wanajua kwamba Feisal Salum Abdallah ana uwezo wa kuwa bora na mkubwa zaidi hata kuliko hivi alivyo leo, ndio maana wamewekewa hiki kipengele. Haya ni maneno ya Wilson Huruma, miongoni mwa wadau wachambuzi nguli kabisa kutokea hapa nyumbani. Ameyazungumzia ile ambayo inaendelea sasa hivi. Kuna vuguvugu la kutakiwa kwa Feisal Salum Abdallah na klabu ya Simba Sports, na tunafahamu ni mchezaji ambaye na bado anaitumikia klabu yake Azam FC kulingana na vile alivyoondoka timu yake ya zamani Young Africa. Pengine labda katika maongezi haya inavyosemekana, Azam FC wapo wanazungumza na Simba, Young Africa nao wanahitajika washirikishwe. Pengine labda wanahitaji huduma yake mchezaji wao, wanaweza kulipa ile pesa ambayo mkataba unasema, ama pengine wao waseme tu endeleeni na mambo mengine mtajua wenyewe. Lakini kwa mtazamo wake ameambatanisha hivyo. Pengine labda ukimsikiliza Wilson Huruma, kuna kipi ambacho unakiona sahihi? Je, ni sawa kwake kama alivyozungumza, ama pengine ndo football ya Tanzania tuache tu ilete uamuzi wake hapo baadaye katika mambo ya utambulisho? Hii ni PMTV ambapo tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet ndani ya Super Royal Sports. Unaweza sasa kuishi kifalme kwa kuweza kubashiri na kuweka mikeka yako huko, maana kuna mazuri zaidi ambayo unaweza kuendelea. Pesa juu ya pesa inavunwa huko, lakini pia kila baada ya wiki 5 unaingia ndani ya draw ya kujishindia gari kali aina ya Toyota IST. Wiki 5 tu, nenda sasa ukajiunge na familia ya kijanja PMBet and www.pmbet.co.tz.